Siku hiyo hiyo chapo, yani Sofia akawa anatafuta hapa document zile pale azipate ili aweze kuondoka kwa sababu misha ili nani iweze kukamilika. Akawa na search search hapo, anapiga searching faster faster nini. Kwa baadaye sasa akawa amefanikiwa bana, akawa amefanikiwa kuchukua na ile document chapo, akawa ameshuka ameenda kunani kupaki mizigo yake hapo, akachukua kibegi chake faster, yani akawa amekifunga hapo na akawa ametoka, akawa ameondoka haraka sana yani. Na baada ya kuondoka sasa akawa anashuka kwenye ngazi hiyo chapo, kushuka kwenye ngazi, oya boom boom, akawa amekutana na Alex. Oya Alex akasema kumbe Sofia anaona. Sofia akawa amezimia muda huu, tukio lilikuwa ni kubwa sana. Karibu kwenye channel yetu ya Iko Recap, na kama ni mara yako ya kwanza usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe pia na kugusa kialama cha kengele ili tuweze kwenda sawa. Na kama ulipita na recap yetu ambayo tuliweka next week, bonyeza kipupo hapo ambayo inatoka hapo juu kwa mkono wako wa kulia ili tuweze kutazama. Tuende tulipoishia baada ya rafiki yake Sofia kufanikiwa kulala na Alex, basi mida jioni Sofia akawa anampigia simu rafiki yake, akamuuliza vipi, ulifanikiwa ile issue? Basi rafiki yake Sofia akamwambia ndio, nilifanikiwa. Na siku iliyofuata asubuhi yake mapema tu rafiki yake Sofia akawa ameshafika kwenye nyumba ya nani ya Alex, akawa ametupa nani bahasha hapo. Oya, ndani ya bahasha mke wake Alex baada ya kuja kuna nani kucheki hivyo, oya, sasa kutana na picha zile ambao nani rafiki yake Sofia alichukua kipindi kile walikuwa wanalala na Alex. Na siku iliyofuata oya, mke wake Alex akawa amesha mind, yani akawa amekasirika sana kwa sababu alikuwa ameshavumilia vya kutosha. Kwa hiyo amechukua mabegi yake hapo, Alex akawa na rafiki yake hapo, akawa anambembeleza. Mke wake Alex akawa amemind sana, yani akawa amefoka sana. Akamwambia umenidanganya sana, umenidanganya sana. Na huyu mwanamke ambaye unamleta humu ndani, yani ni mke wako, afu unamleta humu ndani, mala yako unamleta humu ndani, yani akawa amemind kwa ufupi, yani akawa amekasirika na akawa ameamua kuchukua mabegi yake na akawa ameondoka. Sasa mida baadaye usiku Sofia akawa mwenyewe chumbani, akawa anajadili kuhusu Alex kwa sababu na yeye ametokea kumpenda Alex. Sasa atafanyaje? Kuna mission ambayo ilitumwa humu ndani achukue document na huko ametokea kumnani kumzimikia Alex. Oya, sasa hapo anajadili akasema, hivi nafanyaje hapa? Nichukue document niondoke ama nikae na nani na huyu jamaa? Kwa sababu jamaa ni handsome na kila kitu, ana mali, yani dai say. Yani hapa sijui nifanyeje yani. Kwa hiyo anajadili hapo. Na mida baadaye akaamua kumpigia simu rafiki yake. Akamwambia sasa huyu jamaa yani mimi nimetokea kumpenda kwa sababu jamaa yupo fresh, ana hela na kazi, yani na kila kitu ambacho mimi nilichokuwa nakihitaji. Sasa yani niendelee na nini maisha kuchukua document? Au ya rafiki akamwambia I say samani sana Sophie. Yani samani, yani ulipo nani ulipoenda hapo nani hapo nyumbani, issue yako ni moja tu, ni kuchukua document na kuondoka. I say please, please, nipo chini ya miguu yako. I say nakuomba hiyo issue uweze kukamilisha. Akawa amemsihi sana Sofia ili Sofia asi change mind ambayo aliendea pale. Na mida baadaye udada ambaye na yeye alimtuma Sofia ile Misha akawa amempigia simu akamwambia aisee, vipi mbona siku zinazidi kwenda tu? Hem, fanya hiyo deal chapo, uchukue hizo document, kila kitu kiwe kimeisha. Sawa sawa basi. Na siku iliyofuata sasa asubuhi mapema chapo, yani Sofia akawa ameshaamka, akawa ameenda kwenye nani kwenye chumba cha Alex. Akawa na search search hapo, akawa na cheki wewe hizo document zipo wapi, zipo wapi, akawa anaangalia hapo. Oh, bahati mbaya kumbe nani mfanyakazi alikuwepo humo ndani, alikuwepo ndani. Sasa anasikia zile purukushani akawa anaenda kuangalia nini hapo. Oya, wakawa wamekutana na Sophie. Akamwambia aisee Sophie, kumbe wewe sio kipofu, kumbe wewe unaona. Aisee, yani kipindi chote hichi ulikuwa unatuektia kwamba wewe ni kipofu na wewe sio kipofu. Oya, Sophie akamwambia oya, hii hapa ni nani, ni business yangu. Kwa hiyo na wewe ni bora ufanye mambo yako. Yani haya hapa unayofanya wewe kuhusu, yani usije ukaniingilia kwenye maisha yangu. Akamwambia I say, yani umemdanganya nani bosi hapa kwamba wewe ni kipofu akusaidie uoni na nini. Sophie akamwambia wewe tulia, mimi hapa ni maisha yangu. Akamwambia ngoja nataka nipigie bosi. Saa ngapi nani Sophie asianze kugombana naye. Akawa amegombana naye hapo, kana nani anajaribu kumchukua simu, akamnyang'anya simu hapo. Akamwambia I say, yani usithubutu kumwambia bosi. Na mida baadaye wakawa wameitwa wote baada ya bosi wao kurudi. Basi hapa nani beki tatu akawa anashtaki, akasema I say, huyu Sophie hapa naona, huyu Sophie hapa si kipofu. Sophie akasema mimi hapa mimi sioni kabisa, mimi ni kipofu, yani siwezi nikaona chochote. Huyu hapa beki tatu, yani huyu hapa beki tatu anaongopa, yani anachokizungumza sio kweli. Basi Alex akamwambia anachokizungumza hapo ni kweli. Kwa hiyo unasema kwamba Sophie anaona. Nani beki tatu akasema ndio, Sophie anaona. Alex akasema hii hapa aingia akilini, aingia akilini. Sophie hapo hapa haoni. Akasema ni kweli anaona. Basi baada hapo Alex akamwambia usije ukarudia tena kusema kitu kama hicho kwa sababu Sophie hapa haoni. Na mida baadaye beki tatu ameshaondoka na Alex akawa anamuomba nani msamaha hapo Sophie. Akamwambia sasa samahani kwa kitu ambacho kilitokea. Samahani sana, naomba msamaha. Oya, siku nyingine hapo Sophie akawa anashuka nani kwenye ngazi. Baada ya kushuka kwenye ngazi basi oya akamdondokea Alex. Anafanya makusudi tu kwa sababu ameshatokea kumkubali nani jamaa. Kwa hiyo akawa anamfanya kama zile anamuitia na nini. Baada ya hapo nani jamaa Alex kugongana na nani na Sofia pale, basi akawa amechanganyikiwa. Si unajua mwili wa mwanamke oya. Na wewe kama ni mwanaume rijali ni noma sana. Na siku iliyofuata asubuhi yake basi Alex alikuwa anaondoka lakini alikuwa amesahau nani, kuna kitu alikuwa amesahau document. Kwa hiyo akawa anarudi chapo yani, akawa anarudi hapo ndani kwake. Ila arudi hivi anamkuta Sophie.
Sophie, vipi mbona na taulo? Sophie nani akawa amedondosha taulo kimakusudi tu. Alex oya akawa ameona vitu. Isee akahisi kama kuchanganyikiwa. Sophie akasema aisee, nisamee nisamee bosi, sikujua kwamba unakuja unaingia ndani. Naomba msamaha, ngoja tafuta nani bafu lipo wapi. Kwao nimejistukia kwamba nilikuwa nimetokea nani hapa sebleni. Kwao naomba unisamee, unisamee sana. Ila nani Alex amesha faida ya macho, ameshaona kila kitu. Kwa hiyo akawa anapata kigugumizi akasema nini, nilikuwa nimesahau kitu. Sophie akawa anaomba hapa msamaha. Oya, kumbe Alex kazini hakwenda tena. Akasema aisee hii deal. Basi akawa amemkuta hapo Sophie akasema aisee, yani siwezi nikavumilia. Jamaa akasema sawa, haina shida oya. Akaamua kunywa juisi yani, juisi ya malimao yani. Akawa amemkisi hapo Sophie, akashindwa kujivumilia kwa sababu mwanaume rijali huwezi ukavumilia binti kama huyu alivyojazia na nini. Kwa baadaye akili zikawa zimemrudi akasema aisee, samani samani kwa kitu ambacho niweza kukifanya mida hii hapa. Nani nahisi kama vile ni nani nilikuwa nimechanganyikiwa, naomba nani unisamee. Baada ya Alex kuondoka, Sophie akawa amemcheki hapo. Kafurahi mwenyewe kwa sababu anaona kama vile anaenda kufanikiwa yani. Na siku iliyofuata oya, Alex akawa anatafuta nani hela chumbani, akawa zioni zile hela, akasema aisee, mbona ile hela niliziweka hapa inakuwaje? Akawa anamwambia beki tatu, hivi wewe ndo unafanya nani usafi mle? Pesa nilizoweka pale sisi sioni zipo wapi? Akasema mimi sijui bosi, labda tumuulize Sophie. Hapo wakawa wameenda nani chumbani na nani mwa Sophie ili waweze kusearch. Sawa, beki tatu akawa na search hapo, akasearch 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 sana yani, wakawa hawajazipata zile hela. Na mida baadaye wakasema twende sasa tusearch kwenye nani, kwenye begi la nani beki tatu. Oya, beki tatu ana search mwenyewe kwenye begi lake. Ile kusearch hivi, oya, si bahasha hiyo hapo ya nani ya hela. Alex akasema kwa ndo ulichukua hizo pesa, ukachukua hizo pesa ili uweze kunani kusema kwamba ni nani Sophie ndo alichukua hizo hela. Wewe sio mtu mzuri, nani kuanzia leo nani sitaki kukuona ndani kwangu. Nataka uondoke, ondoka muda huu hapa. Oya, Alex alikuwa amevurugwa, akawa amefukuza yule beki tatu hivyo yani. Na baada ya siku kadhaa kupita, huyo beki tatu basi akawa amekutana na bosi wake ambaye ni mke wa Alex. Akamwambia vipi, mbona upo barabarani? Inakuwaje vipi pale nyumbani kwema? Beki tatu akamwambia aisee, sio kwema, sio kwema kabisa kwa sababu pale mimi nilifukuzwaga, niliambiwa kwamba niliba hela na nini, kwa hiyo nikawa nimefukuzwa. Kwa hiyo siku hizi sina kazi, lakini pale nyumbani sisi kama ni salama kwa sababu Sophie sio kipofu, Sophie anaona kumbe. Mke wake Alex alivyosikia akasema unasemaje? Sophie anaona? Eti yeye Sophie anaona. Sophie si kipofu kama ninyi mnazofikiria. Ule pale anatuektia afu kuna ana mishe yake, kuna kitu ambacho ni maalum anakitafuta. Oya, siku hiyo hiyo chapo yani Sophie akawa anatafuta hapa document zile pale azipate ili aweze kuondoka kwa sababu misha ili nani iweze kukamilika. Akawa na search search hapo, anapiga searching faster faster nini. Kwa baadaye sasa akawa amefanikiwa bana, akawa amefanikiwa kuchukua na ile document chapo, akawa ameshuka ameenda nani kupaki mizigo yake hapo, akachukua kibegi chake faster yani, akawa amekifunga hapo na akawa ametoka, akawa ameondoka haraka sana yani. Na baada ya kuondoka sasa akawa anashuka kwenye ngazi hiyo chapo, kushuka kwenye ngazi, oya boom boom, akawa amekutana na Alex. Oya, Alex akasema kumbe Sophie anaona. Sophie akawa amezimia muda huo. Tukio lilikuwa ni kubwa sana yani. Na mida baadaye akawa amezinduka. Ile kuja kuzinduka hivyo akakutana na Alex akawa amekaa hapo kwenye kiti. Akamwambia kumbe wewe ulikuwa unatuektia ni muda wote huu ulikuwa unatuektia. Kumbe wewe sio kipofu, ulikuwa unaona. Oya, beki tatu ashafika hapo, mke na mke wake pia Alex ameshafika hapo. Akamwambia aisee, yani wewe tukio ambalo uliweza kufanya sio vizuri. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeplan kusaidia, lakini wewe ulikuwa na mipango yake, ulikuwa na mipango yako. Kwa hiyo Sophie akawa anajaribu kuhadisia ilivyokuwa. Akamwambia kweli aisee, mimi kuna nani, kuna mdada fulani hivi alisema kwamba ni mchumba wako. Kwa hiyo alikuwa amenipa misha, alikuwa amenihadisia kwamba story yenu hiyo ya huko zamani kwamba wewe hapo ulichukuaga hela, mlikuwa mmegawana pesa zake. Kwa hiyo ndio alinituma hapa ndiye nichukue ile document ili niweze kumrudishia na yeye aweze kunilipa pesa zangu. Kwa hiyo mimi ni shida ndio zilinifanya nifanye hiyo mission. Na aliniambia kwamba atanipa milioni 10 naira. Akawa anaomba msamaha hapo Alex na nini. Lakini Alex akasema aisee, na wewe ni mjinga, ni mpumbavu. Ngoja ni mimi nikuhadisie historia kwa ufupi jinsi ilivyokuwa. Yule mwanamke yule pale, zile pesa zilikuwa ni zetu sisi wote. Kwa hiyo nikachukua nusu nikawa nimeenda huko nani Marekani. Na baada ya kwenda kule nikarudi nikawa nimefanikiwa kuoa mwanamke mwingine kwa sababu yule pale niliona sio sahihi. Basi Sophie akawa anaomba msamaha kote kote. Basi na mafande hapo kwa amemchukua kwa sababu tukio ambalo alifanya ni uhalifu. Akawa amemchukua huyo, akasema huyo twenzetu sasa, twenzetuni yani. Segerea chapu yani. Sophie akawa ameondoka, akawa ameenda nani Segerea hapo chapu. Na Alex na mke wake na beki tatu pia wakawa wamerudishana nini hapo. Alex akawa anamuomba msamaha mke wake, akasema nisamee kwa vitu ambavyo viliweza kutokea vibaya na nini. Na kwa upande wa pili kutuonyesha ule madam tayari hapo na jeshi na rafiki yake Sofia pia amekamatwa. Nadhani hapo utakuwa ni mwisho wa movie yetu hapa kali. Kama umependa usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe pia ili tuweze kuletea tena movie kali kama hii. Karibu sana kutazama Echo Recap. Hadi wakati mwingine tena, bye bye.